Tutasema mambo mengi, lakini tushukuru sana uongozi wa Yanga. Mungu awabariki sana ndugu yangu Ally Kamwe pamoja na viongozi wote mliongozana na msemaji wetu wa klabu kubwa barani Afrika. Wanasema mnyonge muoneni, haki yake mpeni.
Peni.
Yanga imeendelea kuonyesha jinsi gani inavyojali watu wake, inavyothamini na inavyotekeleza na kumsapoti Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiona mkuu wa nchi anafanya vitu fulani, baadaye na wananchi wake nao wakafanya hilo jambo, na ndio maana nasema Yanga itaendelea kufanikiwa mno sana sana. Hawa watoto mnaoona hapa leo hapa, huyu ndio rafiki yangu leo, huyu atalala usingizi mzuri sana. Amekula pilau, anakula daku nzuri, amekula na epo, amepiga vizuri na supu bado ipo. Kwa hiyo niombe sana timu nyingine, timu rafiki, timu shirikishi, tuigeni mfano wa timu ya klabu ya Yanga. Pongezi nyingi sana ziende kwa rais wetu wa Yanga, kakaangu Engineer Hersi. Na ukiwa na roho nzuri, hata sura yako inakuwa nzuri. Muona Ally Kamwe, ukimwona unafikiri ametoka scrubbing honeymoon, lakini ametoka ofisini amekuja hapa leo. Na ukiwa unajali watu, Mungu anakubariki, utafanikiwa. Na haya ndiyo mnaona mafanikio makubwa ya timu ya Yanga. Pesa huwa zitangazwi, pesa zinajionyesha. Huyu ana hera, huyu ni mpiga debe wa hera. Tumeona mambo yaliyofanyika leo hapa. Shehe, ulishawahi kula iftari ya hivi?
Eh bana, mimi bado ndio leo hiyo.
Unaona hata stiri waya zimekuwa zenye mvuto. Kakaangu Ally Kamwe, Mungu akubariki sana. Mimi na kabinti kangu kama amemaliza chuo kikuu kazuri kazuri. Kama ungekuwa ni Mkristo ungeongeza leo. Kwa sababu gani? Unatenda vizuri. Mimi wewe kuwa mkwelima wangu sio haja mbaya, kwa sababu najua una roho nzuri. Uko kwenye timu Mkristo.
Mimi Mkristo. Mimi Mkristo mheshimiwa.
Kristo.
Yanazungumzika.
Ila ndevu zimenitia mashaka. Kwa hiyo ndugu zangu, tushukuru uongozi wa Yanga uliamua leo kutoka nje ya Dar es Salaam kuja kufuturisha madrasa yetu ya vijana wetu wa hapa Kiluvya Madukani. Huu ni msikiti ambao tumeanza kujenga mwaka jana na utapanda juu ghorofa 5. Ndio itakuwa madrasa pekee nchini Tanzania yenye ghorofa 5 na lifti. Vijana watakuwa wanasoma humu humu ndani, wanaishi humu humu ndani, wanapigwa elimu dunia hapa ndani. Baada ya muda patakuwa pazuri sana. Niombe uongozi wa Yanga msiache siku nyingine tena muje, we Christmas we Pasaka. Ally Kamwe na Joe ni kijana mwenzangu, ni kijana mpole, mnyenyekevu, una roho nzuri, mtiifu na msikivu, na ndio maana umeendelea kuwa msemaji wa timu bora ya Yanga barani Afrika. Niseme kwamba mimi nawakaribisheni Kisarawe, mjione nyie ni sehemu ya wanakisarawe, tumeshakuwa ndugu, kwa sababu mtu anayeacha akaacha mjini wilaya zote wakasema tunaenda nje ya Kisarawe, ni upendo usiokuwa na mfano sana. Na mimi naamini kabisa maneno yangu yachukueni, kwa hili Yanga mnalolifanya hakuna mtu atakuja kuchukua ubingwa kwenye nchi hii tofauti na Yanga. Nitasema watasema ameshiba futari. Sio shibe. Mimi kushiba na shiba siku zote, lakini dalili za mvua ni mawingu. Sasa hivi naenda saa 2 karibia na nusu. Ally Kamwe yuko hapa, angekuwa huko nyumbani amekaa, lakini ni upendo wa aina yake. Na mimi niliona nimpitishe huku maporini, niona atakata tamaa. Kila napotoka yupo, yupo mpaka hapa. Mungu akubariki sana kakaangu. Na mimi naamini mtabarikiwa. Na mimi nimesema Yanga njooni tuwatafutie eneo la kiwanja cha kufanya mazoezi Kisarawe. Njooni niwape eneo. Na mkurugenzi yuko hapa, mwenyekiti wa halmashauri. Na sehemu nzuri ya kufanyia mazoezi ni Kisarawe. Achaneni na wale waliopanga Kariakoo. Njooni nje ya mji, muweke majengo, muweke uwanja, mfanye mazoezi. Baada ya mazoezi mnakula mbuzi fresh, mnakula kuku wa kienyeji, mayai.
Safi. Safi.
Lakini vile vile mkurugenzi hapa na mwenyekiti wa halmashauri, kuna korosho, tuna mihogo. Sisi ndo tunalisha daa.
Mihogo yote ya futari inatoka Kisarawe na mihogo yetu ni mizuri, hali kama atashuhudia nini amekiona pale na nyewe na watu wote mlioko. Kwa hiyo niombeni sana, njooni tuwekeze mfuge, tuwe tuna ng'ombe wetu sisi wenyewe Yanga wa kukamua maziwa. Kwa hiyo niombe na wale wengine mnasema mna hela, mna hela, leteni watoto wale iftari, njooni tusapoti tu, tumunge mkono Mheshimiwa Rais. Ndio muda huu sasa hivi, pesa yako unaipeleka wapi? Umeitunza? Tusaidia watoto waje tushike mkono. Mungu awabariki sana Ally Kamwe. Naomba mpeleke tena salamu zangu kakangu Injinia Hersi, amepata dharura, angekuwepo hapa na uzuri wake kwa kweli amenifafanulia vizuri, akaniongezea na sauti kwa WhatsApp. Nikamwambia kaka, nimepokea, nia yako ni njema, vijana waliokuja wamemwakilisha vizuri sana, na mimi nataka niwahakikishie nitampelekea.